Bomoa tena, bomoa tena vilivyozuia, kinachokuzuia, kinachozuia. Walichukua hela yako, walichukua pesa zako, aliyeibiwa pesa, aliyefungwa hela yake, amefungwa uchumi wake, walichukua biashara yako. Bomoa kabisa, bomoa ngome hiyo, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye, bomoa, ondoke, bomoa ngome hiyo, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye biashara, hilo boma hilo linabomoka kabisa kwa jina la Yesu. Bomoa na kuangusha, bomoa mwanamume, kuna ngome mo, kuna ngome mo, kuna madhara humo, tunabomoa kwa jina la Yesu, tunabomoa, tunabomoa ndoa zetu, achia ndoa zetu, achia watoto wetu, achia ndoa zetu, achia, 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 achia. Wewe mchawi, vita iko yako, vita iko yako. Huyo mchawi huyo, achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, haraka, achia hizo ndoa zao, achia, achia. Natuma mamlaka hapa, natuma mamlaka hapa, wachawi wapate shida, wachawi wazurike hivyo kwa jina la Yesu. Achia, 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 walete madhabahu yao, walete madhabahu yao, achia, achia, achia mikono yao, achia mikono yao, achia ndoa zao, achia, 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 achia madhabahuni kwa jina la Yesu. Hiyo ngome ya mchawi, bomoa, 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 bomoa ngome za kichawi. Ayeyeye, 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 wameweka mapingamizi, wameweka mapingamizi, wameweka vizuizi, mambo usifanikiwe, mambo maskini, hayo madhara hayo yanabomoka hivyo, tunabomoa, bomoa madhara hayo, madhara hayo kwenye kizazi, kwenye kizazi cha giza, kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi. Ayeyeye, ngome ya presha hiyo, ngome za presha, ngome za presha, ngome ya presha hiyo, ngome ya presha hiyo, ngome ya sukari hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoa kabisa, haraka haraka, bomoa mji wao, wamefanya mji kuwa mji wa wachawi, kuwa mji wa kiganga, kuwa mji wa kiganga, kuwa mji wa wachawi, bomoa haraka, bomoa haraka, bomoa mji wao, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa vizuizi, tunabomoa kwa jina la Yesu, bomoa ngome hiyo, bomoa zianguke, bomoa zipasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayeyeye, napiga sasa, piga sasa, piga mchawi, piga mchawi, piga waganga, roho za uchawi, roho za uchawi, kwa jina la Yesu tunapiga, tunapiga, piga kabisa, tunapiga uwezo uliotuma, nguvu aliyowekeza, tunachoma, choma sasa, choma sasa, choma kazi yao, kazi walionayo, kazi za giza, tunachoma walichowekeza kwenye tambo yako, kwenye mikono yako, kwenye kizazi. Natuma moto, moto wa Roho, moto unafika, moto unatembea, moto mahali hapa, ninachoma. Ongeza moto, ongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, moto miguuni, moto miguuni, moto miguuni, moto miguuni, moto tumboni, moto tumboni. Huo moto unakwenda, moto usambae, moto usambae. Naongeza moto, naongeza moto, nachochea moto, nachochea moto, vifungo vilegee, vifungo vichomwe, choma ilizi, choma ilizi. Kuna pete hizo, pete za kiganga, pete za kiganga, mavazi ya kiganga, tunachoma, tunachoma moto na moto unawaka, choma miguu yao, choma miguu yao, choma miguu yao, choma mikono yao, inachoma, inachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anguka tena, ongeza moto, ongeza moto, inachoma, choma kazi yao, choma ushirikina, choma hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachochea moto tena, moto humo, moto kwenye kichwa, moto mgongoni, choma madhaifu hayo, madhaifu hayo, hayo mateso hayo uliyovalishwa yanayokutesa, tunachoma. Kuna ndoto chafu, hizo ndoto chafu, hizo ndoto chafu ninachoma kwa jina la Yesu. Uliota ndoto, uliota ndoto, gereza la ndoto, ngome ya ndoto, chanzo cha ndoto, ninachoma, nachoma yote, nachoma yote, hiyo minyororo.
Hiyo minyororo natuma moto hapo, moto madhabahuni, moto madhabahuni, moto nyumbani kwako, moto nyumbani kwako, ninayachoma kazi za giza. Achia, achia, achia ndoa, achia afya, achia nyota yetu, nyota ya uchumba, nyota ya kuolewa, nyota ya kuolewa, nyota ya kuolewa, nyota ya kuchumbiwa. Achia, achia, achia olewe, achia olewe, lazima olewe. Achia, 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 lazima azae, lazima uzae. Achia matumbo, achia, achia, achia matumbo, achia, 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 achia mikono, achia mikono, wafanye biashara, wapate ajira, wapate ajira, wapate ajira. Achia, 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 haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia, unachoma
Yesu hajasafiri,
katika jina la Yesu. Tawala wao, tawala wao, antena hizo zinatekwa, zinatekwa. Aliyemuua, aliyemchukua, mizimu ya familia naiteka, toka! Vifungo vya giza viteketee kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, sema tutapona. Haleluya. Muda wetu si rafiki. Karibu sana mtumishi, nakupenda, lisalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yenu hapa kwa majina naitwa Joseph Julius, ni mkazi wa Isingiro Station. Nimejaliwa na Mwenyezi Mungu leo kuwatembelea hapa. Nimekuja kujumuika na nyie, lakini pia nimeleta shukrani za dhati kutoka kwenye familia yangu kwa kile mlichonitendea juzi hapa. Nilipatwa na msiba tarehe 22 mwezi wa kwanza, siku ya Alhamisi. Nikajaliwa na Mwenyezi Mungu kupata huduma ya ibada nyumbani kwangu ikiongozwa na kakangu ndugu yangu mchungaji Pastor Diki. Nashukuru sana, na waombeni tuendelee kuonyesha moyo wa upendo kama mlivyonitendea mimi, na muendelee kuwatendea na wengine na wengine na wengine na wengine. Sina cha kuwalipa zaidi, naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia huo moyo wa upendo. Mmekuwa kimbilio kwetu, mmetufichia aibu, mmetufariji. Sina baba wala mama wala kaka huku tofauti na nyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo siku nilifurahi sana kuwaona, na Tamani pia na nyie hata mkiwa na kitu chochote, kwa mfano kama hapa mchungaji, ukiwa na labda tuite harambee, hiyo siku kama nitakuwa na nafasi nitahudhuria. Vitu tunavyovitafuta ni kwa ajili ya kutumia na ndugu zetu, jamaa zetu, wapendwa wetu. Akufai kwa ziki ndiye rafiki. Kwa hiyo nilijisikia niko nyumbani kwetu japo niko Singida. Kwa hiyo hata ukiwa na hela haziwezi kuzika, ila ukiwa na watu, hata kama huna hela, shida zako zitatatulica. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo faraja mlionipatia, na leo nimeamua kuja kuwasalimia na kuwapa shukrani. Kabla sijaja hapa nikakumbushwa kwamba leo ndo siku yangu ya kuzaliwa.
Yesu tu, Yesu tu, zaidi, zaidi. Safi, safi, safi. Yesu, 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 Yesu.
Kusudi na aliyenikumbusha ni mama watoto.
Katika jina la Yesu. Na mama watoto haja. Haleluya. Haleluya. Japo nikwambie kitu baadaye, tumruhusu baba aendelee kuongea malizie. Alipotaja mama watoto na kukumbusha siku ya kuzaliwa kwake. Zaidi ya hapo sasa tuendelee. Haleluya. Mkiwepo mama mmoja na mke wake. Haleluya. Magomvi ya familia, yeye mwanamke alitamani atembee na mume wake. Mwanamke tu. Mambo mengine hana shida naye. Ila alipokuwa anamtazama mume wake Ensa, anasema yani kama ningekuwa naweza kutembea na. Haleluya. Lakini wewe ile alikuumi. Sasa baba amesimama hapa anashuhudia, dada naona ameshika kitambaa. Anapangusa machozi, yawezekana anasikia furaha, anapata mpaka machozi kuona mume wake amesimama naye hapa. Katika jina la Yesu. Haleluya. Niliwahi kuwa namwombea mtu mmoja hapa naomba. Mchawi akasema, ile nguvu za giza zikainuka, akasema hatumpendi. Mume wake anabeba kwenye pikipiki. Anapobeba kwenye pikipiki, anaweka hivi kiuno nyuma ni kama anapigia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kule kumbeba mkeo kwenye pikipiki ni kitu kikubwa cha kiroho. Haleluya. Wao wachawi mtazama ile mama akamuonea wivu. Kumbe mama kakaa sawa. Wana fikira na amewaingia. Mshike mwenzako na mimi sijawaingia jamii. Haleluya. Sasa wewe unakataa kumbeba mkeo kwenye pikipiki. Jamani, mume wangu nipe karibu.
Isogeze mara fulani, kapande bodaboda. Ah, bodaboda sio sehemu yake. Kama una usafiri wa gari mweke mkao. Una usafiri wa pikipiki mweke. Haleluya. Yaani hata upe 3,000 za bodaboda, hataki kupanda bodaboda, anataka wewe ndio muendeshe wake. Haleluya. Mimi wanaume wapo namna hiyo. Sasa mwanamke aweza asifunguke. Nataka mtembee wote, lakini natamani unapopita pote pale pikipiki. Yaani haleluya. Nauliza, anapendeza apendezi? Wapo wanaume wa hivyo. Bwana, pana pikipiki nyingine, nenda bwana. Tangulia. Wanaume mpone. Wapo hapa. Lakini wanawake mara nyingi hawezi kufunguka kuambia natamani nitembee na wewe. Haleluya. Dada chiari sasa. Haleluya. Nafurahi kuona.
Nashukuru sana.
Yaani najisikia furaha kuliko unavyofikiria. Kama mimi na furaha, huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. Sasa leo nimeshangaa surprise na hapa. Sasa mke wake si mzee. Haleluya. Akasema leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini mama ndo amemkumbusha. Endelee.
Ndo aliyenikumbusha, ila akanichomekea kazawadi kidogo. Sasa
Katika jina la Yesu.
kwa muda huo akili ikanijia, aliyesababisha mpaka leo nipo hai ni Mwenyezi Mungu, lakini kupitia mamangu.
Ndio.
Nikashika simu nikampigia, akapokea, akaniambia yupo anajiandaa kwenda kanisani. Nikamwambia mama, hongera na asante. Akaniambia ya nini? Nikawa nacheka tu hapo nafurahi. Baadaye Mungu alivyo ajabu akakumbuka, akaniambia leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza, mwanangu, umefikisha miaka 33 tangu uzaliwe.
Amina.
Nikamwambia mama, asante, ndio furaha yangu leo, lakini aliyenikumbusha ni mkamwana wako. Akasema Mwenyezi Mungu akubariki, naomba mwende kanisani. Nikamwambia nipo najiandaa kwenda kanisani. Akaniuliza wapi? RC au naenda kwa Mama Juli? Nikamwambia naenda kwa Mama Juli. Akasema popote pale utakapoenda kusali Mungu yupo. Nenda mkabidhi maisha yako, jiombeeni, jikabidhini kwa Mwenyezi Mungu atawabariki.
Amen.
Tangu kuzaliwa mimi sikuwahi kufanya hiyo sherehe, wala huwa sina kumbukumbu nimezaliwa lini. Huwa nakumbuka siku 3, 4, 5 zimepita, lakini leo nikashangaa napata zawadi ya kwanza tangu kuzaliwa. Nilikuwa na ombi moja, nitatoa sadaka yangu kama 100,000. Mungu awabariki kwa kuja, Mungu atuunganishe, ila pia mniweke kwenye maombi. Inawezekana wakati wa Mungu utafika, tutaungana wote.
Karibu sana.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Huyo naye akasema sasa, hebu tupe mwanamke sasa anaongea nini? Mama, kwa ufupi sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi leo nina furaha kubwa ambaye siwezi kuelezea. Nilikuwa natamani siku moja ifike kama ya leo.
Ila na Mungu amenisikia. Huenda ana miujiza yake, kuna kitu alipanga, huenda kitokee hiki, huyu mtu ndo atatokea kanisani. Nashukuru sana na walioniombea, nazidi kuwashukuru sana. Kwa kweli sina mengi ya kuongea.
Nimejaa furaha katika jina la Yesu. Hitimisho kwa baba aliyeanzisha, baadaye tufunge shughuli yetu.
Nashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana, tuendelee kukumbukana, tuendelee kuonyeshana upendo kwa kila hali, haijalishi wakati wa furaha wala wa huzuni. Nikikukimbilia nisaidie, ukinikimbilia nitakusaidia. Mungu atutangulie na wapendeni sana. Amina. Mchungaji, nashukuru.
Barikiwe sana. Kanisa sema amina. Ninaomba mgeuke niwaombe. Hivyo simama tu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo uzaliwe pia kiroho. Neema ya Kristo tarehe 25 leo iwe juu yako mwanamume. Neema ya Kristo tarehe 25 leo iwe juu yenu mwanamke. Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Amani ya Kristo afunike na kuwalinda. Hata yale ambayo hamjayaona, ambayo si yasiyoweza kuonekana kwa macho ya mwanadamu, myapate. Baraka zenu zilizojificha nyuma zipate kuonekana. Zaidi ya yote, naombea imani, wokovu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana pamoja nanyi, nanyi sema amina.